Now, close relatives of senior politicians, especially their children, often have to cope with limited freedom in the interaction with the communities they live in, for obvious security reasons. Now, as a son of a sitting president, it is even harder to casually walk in and out of State House. A young Uhuru Kenyatta was faced with the same struggles while growing up inside the heavily guarded State House residence. But guess what? Just like any other curious boy his age, he would occasionally manage to sneak out of the well-guarded official residence thanks to his father's guard, Nelson Kiprotich. Our reporter Kimani Githuku spoke to Kiprotich and filed the following report.
Retired Constable Nelson Kiprotich. You will often find him on his farm in Eldama Ravine or Kabarak. The 73-year-old former officer joined the armed forces in the year 1969. While serving in State House, Kiprotich created a good rapport with none other than Uhuru Kenyatta.
Na wakati nilikuwa State House Nairobi, iko mahali mama anaishi hapo kwa hiyo State House. Na wakati walikuwa na mzee akikuja State House Nairobi, wakati mwingine alikuwa anakujanga na watoto wake. Wakati hiyo Uhuru alikuwa bado ni mwanafunzi, na sana sana alikuwa ananikutanga kwa hiyo mlango ya kwa mama mahali inaitwa Caledonia Gate, ananiambia unipatie ruhusa nitoke nje. Nikaibia yeye, nilikuwa naibianga yeye ruhusa ya kutoka nje, na ananiambia ninaenda kwa dakika 30 tu. Mimi naibia yeye ruhusa, anaenda dakika 30 anarudi.
However, in the year 1981, Kiprotich opted for early retirement.
Baba alikuwa amezeeka, mama alikuwa amezeeka, na mimi nilikuwa mtoto mmoja tu nyumbani. Kazi ikawa imesitia wale wazazi wangu, nikarudi nyumbani kuchunga kazi ya nyumbani na kuangalia wazee.
In 2013, he was lucky to meet with President Uhuru Kenyatta, albeit briefly.
Na mahali tulipatania ilikuwa ni Eldama Ravine. Alikuwa anakuja kuomba kiti ya urais. Nikaambia nilikuwa moja ya walinzi ya president baba yako, sababu walikuwa na mbunge mwingine, akaambia huyu alikuwa anachunga baba yako. Akaniuliza ulikuwa unachunga baba yangu ndio wapi? Nikaambia Ichaweri, na Ichaweri ni nyumbani. Akaamuka na tukasalimiana vizuri kabisa, ulikuwa unachunga baba yangu ndio, namna hii namna hii. Na wakati hiyo tena nikaambia utajua nilikuwa naibianga wewe ruhusa utoke nje hapo kwa Caledonia kwa mama. Akasema kumbe ni wewe ulikuwa unaniibia ruhusa. Nikamwambia alikuwa ni mimi. Basi akaambia yule MP ambaye alikuwa nini mgeni wake, akaambia tukimaliza hii kazi lete huyu mzee ofisini tuje tuongee.
Efforts to meet President Uhuru Kenyatta again have not been fruitful. Kiprotich says he is eagerly waiting to meet the president.
Lakini siwezi sema hiyo itakaa kwangu sasa, hiyo mpaka siku ile nitakuta yeye ndio nitaambia hiyo jambo.
At the moment, Kiprotich is serving in a local church where he is now known by many as Reverend Nelson. Kimani Githuku, KTN News.